Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna maneno ambayo aliandika H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba kuna kampeni ambayo right now ipo ya kumshusha NANDY na kumpandisha Zuchu. Zuchu bana ameweka mambo sawa leo hii, alikuwa kwenye kipindi cha Mashamsham, amefanya interview moja nzuri sana na amefunguka kila kitu. So ameweka wazi kitu ambacho watu wengi huenda walikuwa wakifahamu. Amedai kwamba yeye na NANDY wako vizuri kabisa. Nitakuwekea hapa mahojiano yake umsikiliza mwanzo mwenga, ila naomba nikwambie zile main point ambazo amezungumza. Amesema kwamba yeye pamoja na NANDY wako sawa kabisa na hata wakikutana wanasalimiana vizuri tu. So maneno hayo ambayo yanazungumzwa sio ya kweli, na aliyazungumza ni H Baba mwenyewe. Amedai kwamba watu ambao wanaongea maneno hayo ni watu wasio na mapenzi mazuri kwake yeye na wanajaribu kumtengenezea maadui ambao yeye hawahitaji kabisa. Naomba ninukuu, "Mimi na NANDY tupo vizuri na hata kipindi natoa EP yangu NANDY aliiposti. Huwezi kuzuia watu kukushindanisha kwa sababu watakushindanisha tu, lakini nachukia maneno ya watu wanaosema anatengenezwa kumshusha NANDY. NANDY ni msanii mzuri na anafanya mambo yake na mimi natafuta riziki yangu." Ameyasema hayo Zuchu. So amedai kwamba hakuna utofauti kati yake yeye na NANDY ila kushindanishwa kupo. Huwezi kuzuia watu kukushindanisha wewe na msanii fulani, ila amedai kwamba yeye na NANDY wakikutana wanasalimiana vizuri tu na kila mtu anafanya mishemishe zake ili afike kule ambako anahitaji kufika. So design fulani kama amemweka wazi hivi H Baba na kudai kwamba maneno yale ambayo H Baba alikuwa anazungumza sio ya kweli hata kidogo. Naomba msikilize hapa mwanzo mwisho then tarudi.
Maneno umeyasikia, labda na wewe una kipi cha kusema juu yako wewe wanaokufananisha na NANDY kwamba inatakikana wewe NANDY ashuke wewe upande nini na nini? Una kipi cha kusema kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea mitaani?
Mi niseme watu wanakuza maneno. Unajua NANDY kipindi naachiwa na EP yangu alinisupport akanipost. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba hana tatizo na mimi. Na mimi na NANDY tushakutana kwenye occasions za kiserikali, tunasalimiana. Unajua watu wanataka kila kitu mpaka kiwepo kwenye Instagram ndio waone kama watu hawana tatizo. Huwezi kukwepa ile ushindani kwa sababu watu watakushindanisha tu. Hata ufanyaje. Kama we ni mtangazaji Dida, kama kuna mwanamke mwingine ni mtangazaji, watawapambanisha tu.
Ndio.
Hata kama nyinyi ndani kwenu mnaongea mnafanyaje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu watu wanatafutaga namna ya kumpachika mtu ubaya. Tangu nimetoka, narudia tena, na hiki kitu nishakiongea kwenye media nyingi sana. Hakuna hata siku moja management yangu imekaa ikasema tuachie nyimbo hii tukamfunike fulani. Kila siku hata nikikuonesha message zangu za boss wangu, fuatilia kazi zako, usipoe, nenda na speed ya mashabiki zako. That's it. Na unajua competition kubwa ya ndani ya lebo ya WCB ni kubwa kuliko hata ya nje. Umenielewa? Wewe ukiwa ndani ya msanii wa lebo ya WCB, kushindana tu, kupambana, ku keep up ndani ya lebo ya WCB ni competition kubwa kuliko hata na wasanii wa nje. Sisemi wasanii wa nje wafanye vizuri, lakini kwa sababu mimi pale niko na wasanii wenzangu, tayari ninajengwa kukimbizana pia na spidi ya wasanii wenzangu, kwa sababu si vizuri kila siku ukashika mkia.
Ndio.
Kwa niseme hakuna mtu ametengeneza kampeni ya kumshusha NANDY au msichana mwingine yoyote. Hakuna, na hauwezi ukafanya hivyo.
Sawa sawa.
Yule ni binti anatafuta riski yake, na mimi ni binti nafanya tu muziki natafuta riski yangu.
Ndio.
Umenielewa? Sio kwa sababu eti mimi naimba basi NANDY asisikike. Hapana, haijawahi kutokea hiko kitu, na mimi nahisi wengi wanaotengeneza hayo maneno ni watu ambao ukifuatilia historia zao pengine si watu wanaotupenda sana upande huu.
Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo wanajaribu kutafuta pa kusemea. Si vibaya mtu mwingine akafanya vizuri.
Pakuemea.
Pa kuhemea, Sasa okay.
Unajua Dida, mtu anaweza akakushindwa afu anatafuta tu njia gani ya kushusha basi tu.
Anatafuta sehemu yani ya kuweza kukushusha. Lakini moja kwa moja niseme tena nikupongeze tena kwa sababu kama bosi mwenyewe anakuambia, na kila mmoja ambaye yuko WCB anajua nini anafanya. Na kila mmoja anajua kwamba kaenda kazini kufanya kitu gani. Na wewe ndio maana unaijua kazi yako na ndio maana umeweza kuwateka mashabiki. Watu ni wagombanishi sana. Nini usichokipenda?
Kikubwa nisichokipenda kama kutengenezewa ajenda. Unajua Unapochukua ukaandika kitu kwenye mtandao kinaonekana na watu wengi. Kwa mfano ukasema inatengenezwa kampeni labda ya kumshusha NANDY. Haijawahi kutengenezwa kampeni ya kumshusha NANDY. Kwa hiyo unanitengenezea maadui nisio wahitaji. Umenielewa? Haijawahi kutokea hata siku moja. Na haijawahi kuwa msanii anatengenezwa ili mimi niko WCB miaka 4. Kwa hiyo miaka 4 yote niwe napikwa kwa ajili ya kumshusha mtu tu. Sio, umenielewa? Yani hai make sense.
Ndio.
Mimi ni mtu na ndoto na nimeota kutaka kuwa hivi na nimeota kutaka kuwa mwimbaji tangu niko mdogo. Kipindi niko mdogo sikumjua NANDY, sikumjua msanii yoyote mwingine. Sikujua kama hata nitakuja kukutana na Diamond, lakini nilijua nataka kuwa mwimbaji.
Mwanamuziki ujue ungeangukia msondo au
Kwa hiyo hii ni ndoto yangu.
Ndoto yake
wapi ulikuwa ujui.
Ehe. Hii ni ndoto yangu na mimi naishi tu kwenye ndoto yangu, na ninachofanya napambania sauti yangu, nashinda studio kama wasanii wengine.
ungeangukia msondo.
Yaani napitia struggle zile zile kama wasanii wengine. Hakuna agenda, sio vibaya na mimi nikatoka nikafanya vizuri.
Okay.
Hakuna ubaya wowote.
Kingine ambacho ukiachana na hiyo ya NANDY, kingine usichokipenda ni nini hasa?
Bosi.
Niseme kwa sasa hivi changamoto kubwa ambao si furahi sana hakuna, kwa sababu nimejifunza kuzoea vitu. Kwa sababu nahisi kwenye mziki ni lazima utengeneze ngozi ngumu kidogo, kwa sababu mwanzo nilikuwa nalia kila siku, lakini kwa sasa hivi yani kikubwa hakuna kinachonisumbua.
Haya, nyimbo ya Cheche imetoka, ikasemekana kwamba sijui umeiba mashairi, sijui kitu gani hivi, vile ulivyo, yani kile kitu kilikuwaje na ulikibebaje?
Temo, temo.
Mimi nilichukulia kama changamoto na mwisho wa siku nikaamua kumwachia Mungu. Lakini kama nilivyotoa maelezo mwanzo, Cheche nimeandika kwa mkono wangu kutoka mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo. Sijamwibia mtu yoyote. Na mimi ni msanii, najua ilivyo ngumu kupata nyimbo mpaka ikamilike, ika make sense, ikatoka ikawa nzuri. Kwa hiyo siwezi tu kuchukua nyimbo ya mtu, yani ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Kwa hiyo Cheche nimeandika mwenyewe, niwatoe tu hofu mashabiki zangu, ni nyimbo yetu, nimeandika mwenyewe.
Hakiwezekani. Okay. Zuchu, kwenye WCB kuna mabosi pale, kuna mameneja, mnao mameneja karibu watatu.
Wako wengi zaidi ya watatu.
Wapo wengi zaidi ya watatu. Meneja gani ambaye ukiona simu yake unajua huyu ni msala yani? Yani unajua kabisa hapa ni msala, unaanza kuulizia Rayvanny kuna nini huko? Ni meneja gani?
Yaani sikudanganye, ni Simba na Bosala. Yaani nikiona simu zao nakuwa sina amani. I'm like, hey, nimeshafanyaje? Kwanza ukiona message unavuta kwanza pumzi.
Ndo naifungua.
Unajua ile.
Okay.
Yaani hao wawili kwa kweli. Kwanza yani ni watu fulani, unajua Bostale ni mtu watu hawajui kama Bostale ni mshikaji yani. Hata akiwa alikuwa ananisema kuhusu swala la muda, lakini the way alivyokuwa anaongea na mimi kama vile wewe ni msichana, jipangie muda. Kama wenzako wanatoka saa 9, wewe ina maana uanze kujiandaa tangu saa 6. Sio, unaelewa yani?
Anakuambia kishikaji.
Kisha.
Sasa bosi, yani Simba akikupigia simu ni anakupa makavu live. Shauri zako, usije ukalaumu watu mbele. Sasa Bosala ndo akubembeleze kabisa. Kwa hiyo unasemaje? Yaani kamaliza, yani unajua.
Kwa hiyo kati ya Diamond na Salamu, yani hao ndo kidogo ukiona hata simu zao unaweza ukashtuka.
Ujumbe yani hizo.
Tukikupa nafasi ya kumzungumzia Diamond kwa uchache tu, unamzungumziaje?
Ni mtu wa aina gani? Ni bosi wa aina gani?
Yani kwanza niseme yani ana roho ya kipekee sana. Mimi ni msanii na sijawahi kuwaza labda nikija kuwa na lebo yangu kuna vitu anavyotufanyia sisi wasanii wake, sijui kama mimi nitaweza kuvifanya. Bosi ana roho nzuri sana, na nilikuwa nasema watu wengi wanaompiga vita hawajapata nafasi ya kumuona ama hata kuzungumza naye au hata kumuona anavyoishi na watu. Ukipata kumjua huwezi kumchukia. There is no way utamchukia. Yani he is a brother na yuko involved kwenye maisha ya yani sisi wasanii wake. Dadida, unajua wafanyakazi wake ni marafiki zake. La kwako ni la kwake.
Kabisa najua. Na kwake, yes.
Mimi nimeanza kusaidiwa na bosi kabla hata sijapewa mkataba. Nyumbani hakuna kodi, naenda pale, chukua ndo uhangaike, umsaidie mama. Yani he is a brother, yani ana roho safi na I don't know, unajua bosi ni mtu fulani hawezi kukuacha, anaona kabisa kesho hapo unaenda kuanguka. Hawezi kuruhusu mpaka ile kesho ifike aanguke, yani yuko radhi aeke mgongo wake. Kwa mara nyingi hata vichambo vyake ni vitu anajaribu kuzuia vile vitu ambavyo anaviona kutoka mbali, yani and yani he is a genius alafu.
Katika wasanii wenzako wakina Rayvanny, Lavalava, Nani mkorofi kwenye lebo?
He is a genius, yeah. Kila mtu ana karakta yake.
Hebu mwelezee mmoja mmoja hapo kati ya Rayvanny, Queen Darleen.
Kila mtu ana karakta yake.
Hebu mwelezee tabia, tunataka tujue tabia ya kila mmoja ambao ulivyoishi nao.
Mungu wangu, mnanipa kesi. Rayvanny ndo nadhani ni tunasema joti wa lebo, yani mchekeshaji mkubwa namba moja. Kwa maana tukisafiri mimi kwa kweli gari analopanda Rayvanny na mimi nimo humo, lazima ucheke njia nzima. Ni mbishi mpaka pointi ya mwisho. Alafu Rayvanny. Mbosso mshikaji wangu sana, Mbosso mstaarabu mwenzangu. Mbosso yani unajua ile dada yangu Zuchu swali sana sijui nini nini. Bite Gang, Bite Gang yeye mtu wa matukio tu.
Lava lava.
Bite Gang ya jana na nini
Nani? Bad Gang ndo lava lava.
Bite Gang ndo lava lava.
Bite Gang ndo lava lava.
Ajali.
Dada Lynn nadhani anacheza ile nafasi ya udada zaidi, anakuwa general, yani ampendelei mtu kwenye kitu chako, atakuwa kimbele mbele yeye kuliko wewe mwenyewe. Unatakiwa uende, tuseme kwa mfano labda kuna video, yeye ndo labda anashughulikia kwenye upande wa makeup, yeye atafika saluni kabla wewe ambaye unatakiwa kufika makeup, yani unajua.
Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.